Tunahitaji majukwaa ya vijana yaendelee kuwepo katika mikoa yetu yote, lakini pia kuna maagizo ambayo vijana wao waliniagiza kwamba tunahitaji kila kata tupate wawakilishi wa kusikiliza kero za vijana hasa TRA, maana wakipatikana hao watu mambo yanaweza yakawa mazuri zaidi. Hivyo mkoa wa Pwani tumekuja kuwasilisha maombi yetu hayo, waendelee kuandaa majukwaa na viongozi wa serikali tulikuwa nao wametusikiliza, na tunaamini tutafika bungeni tukatoa hoja zetu.
Nashukuru nimeshiriki kwenye mdahalo wa usawa wa kodi hapa katika jiji la Dodoma. Kiukweli nashukuru sana shirika la Restless Development lililoanzisha huu mradi wa kijana wajibika, ijue kodi yako, lipa na shiriki. Nashukuru kwamba vijana wamejengewa uwezo, wameweza kujua umuhimu wa kujiunga kwenye ulipaji wa kodi, na kiukweli tumeona kwamba vijana wako tayari kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ulipaji wa kodi. Sambamba na changamoto ambazo wamezitoa na kuziwasilisha, lakini sisi kama tulioko chini ambao tumepewa dhamana na serikali kuwasimamia na kuwaongoza hawa wafanyabiashara wadogo, tuko tayari kuhakikisha kwamba kile ambacho serikali imelenga kwa wananchi hawa wanakipata. Tuko tayari kuwahudumia na kuhakikisha kwamba wanapata huduma iliyo bora.
Naitwa Edina Evodius kutoka mkoa wa Shinyanga. Nashukuru sana viongozi wa Restless wakishirikiana na taasisi zingine za kiraia kwa kuweza kutoa elimu hii ya kodi. Mimi ni miongoni mwa vijana au miongoni mwa vijana wajasiriamali ambao tumeweza kupata mafunzo haya, lakini binafsi nimeweza kuwa mnufaika mkubwa wa mradi huu, maana makadirio ambayo binafsi nilifanyiwa kabla ya kupata mafunzo haya ya kodi yamekuja kuwa tofauti baada ya kwenda kufanyiwa makadirio tena, ambapo makadirio ya awali yalikuwa ni kinyume kabisa na sheria, ambapo niliporudi kwa mara nyingine niliweza kufanyiwa makadirio ambayo kulingana na elimu yangu ambayo nilikuwa nimeipata ya kodi niliweza kujitetea vema na kuweza kuona kabisa kigezo changu cha kulipa kodi sio sawia na kile kiwango cha kwanza. Niendelee tu kusema asante sana kwa taasisi hii ya Restless pamoja na taasisi zingine ambazo zimeweza kuandaa projekti hii. Ni projekti nzuri sana ambayo imeweza kuwasaidia vijana, kwa kweli imeleta tija kubwa sana, na tunaahidi kuwa huko tunakoelekea katika jamii yetu tunakwenda kuleta mabadiliko makubwa. Tutaishawishi jamii kwa ujumla na vijana waweze kulipa kodi ili kuweza kuongeza maendeleo.